Kupitia ukurasa wa Instagram wa OSTAZ Juma na Musoma, meneja na bosi wa zamani wa kundi la Watanashati Entertainment, ameposti video ambayo inamuonyesha yuko na Chief Goodlove, na katika video hiyo amezungumza maneno mazito ambayo tumeona yameleta mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya maneno ambayo OSTAZ Juma amezungumza, amesema kuwa huyu ndiye tajiri namba 1 East Africa, na kwa upande wa Afrika baada ya Dangote, basi huyu ndiye anafata. Tukumbuke tu siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mijadala mizito, watu wakiongelea utajiri wa Chief Goodlove, watu wengine wakisema hana fedha, magari yake ni ya kuwazima. Lakini pia kwa mujibu wa OSTAZ Juma na Musoma anasema mimi mkiniona na mtu huyo mtu amenyoka, ni mtu ambaye hana kona kona, na ndio maana leo mnaniona nipo na Chief Goodlove, jamaa amenyoka, jamaa ni tajiri. Sasa kupitia hiki ambacho amekiongelea OSTAZ Juma na Musoma akisema kuwa Chief Goodlove ni tajiri namba 1 East Africa, na kwa upande wa Afrika yeye ni namba 2 baada ya Dangote. Je, una mtazamo gani? Una maoni gani juu ya hichi alichokisema OSTAZ Juma na Musoma? Hakikisha unaniambia kwenye uwanja wa comment. Hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deco B. Hakikisha unatufollow pia ili uendelee kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali. Alichokisema OSTAZ Juma na Musoma akiwa na Chief Goodlove, hawa hapa, wasikilize.
Tajiri mwamba Tanzania, niko na Chief Goodlove.
Bwana, mimi nimekuja hii Nairobi yenu lazima.
OSTAZ Juma na Musoma. Niko sasa mimi naitwa OSTAZ Juma Musoma. Nilikuwa najiita. Ukiniona niko na huyo, jua nimemkubali na yuko sawa sawa. Wallahi.
Kanyooka, hana
Kanyooka jamani. Mimi usionanage na mabwege. Mimi sionani na mtu ambaye ni wa fo. Nikiona mtu nimekaa na mtu tu, jua niko sawa na yeye na yuko sawa.
Chief Goodlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, tajiri number 1 East Africa na Africa baada ya Dangote.
Hili ndio jina nalompa mimi. Ni tajiri number 1 East Africa na Africa baada ya nani? Dangote, tumuite hivyo. Ila mimi ni mweusi jamani, ona du, ndio maana jiji alinikata.
Mwanga.
Ndio maana jiji alinikata.